Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, vitapita vikundi vitano vya mavazi, na kikundi cha kwanza ni cha afisa na askari wa jeshi la King African Rifle, yani KR, wakiwa wamevalia na kubeba silaha aina ya light machine gun, yani LMG. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, baada ya kikundi hicho, kikundi kitakachofuata kitakuwa kimevalia mavazi yaliyokuwa yakitumika wakati wa jeshi la Tanganyika Rifle chini ya utawala wa Mwingereza. Na baada ya kikundi hicho pia kuna kikundi ambacho kitakuwa kimevalia vazi la medani, yani combat, iliyokuwa ikitumika mwaka 1978 na 1979 wakati wa vita ya Kagera. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, kama unavyoona kwa mbali, kikundi kile cha kwanza kinaongozwa na afisa akifuatiwa na askari, na mavazi ambayo wamevalia ni kaptula, soksi ndefu za rangi nyeupe kwa maafisa na soksi rangi nyeusi kwa askari pamoja na mashati. Lakini katika kipindi hicho, Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, maafisa walivalia kofia za pama na mkanda wa sunblock, wakati askari walivalia kofia za tarabushi rangi nyeusi na kofia za tarabushi rangi nyekundu zilivaliwa na askari cheo cha senior NCO. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, kama ambavyo utaona akipita mbele yako, kwa kipindi hicho asilimia kubwa ya wanajeshi hawakuwa na viatu. Kikundi cha pili kitaonesha vazi namba 1. Vazi hili lilivaliwa na afisa na askari, lakini pia working dress, vazi hili pia lilivaliwa na afisa na askari kama utakavyowaona atakapopita jukwaa kuu. Afisa alivalia kofia ya pama, askari kofia ya tarabushi. Vazi namba 3 ili pia lilivaliwa na afisa na askari. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, pia kuna vazi la afisa mwanajeshi mwanafunzi. Vazi hili lilitumika kufika mwaka 2000. Lilikuwa ni vazi la rangi ya kaki lenye ukosi mweusi na mwekundu. Vazi hili pia lilitumika katika sherehe za kamisheni. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, hicho ndo kikundi cha kwanza kinapita mbele yako cha jeshi la King African Rifle. Kama wanavyoonekana, hawakuwa na viatu, lakini walikuwa na mavazi hayo kama ambavyo yamesimuliwa. Na kikundi kinachofuata ni cha jeshi la Tanganyika Rifle, yani TR, kama wanavyoonekana wakipita mbele ya jukwaa kuu. Na wa mwisho ni afisa mwanafunzi wa kipindi hicho ambaye alikuwa anavaa vazi la kaki lenye ukosi mweusi na mwekundu. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, mavazi baada ya muungano wa Tanzania bara na Zanzibar mwaka 1964 hadi mwaka 2000 ni kama inavyoonekana na askari na afisa wanaopita mbele yako, lakini wakifuatiwa na waliovaa vazi la medani lililotumika katika vita ya Kagera mwaka 1978 na 79. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, vazi la sherehe ceremonial dress nalo hilo linapita likiwa ni rangi la kijani, ukosi wa njano.
Yanayofuata sasa, Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, ni mavazi ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania kwa sasa yanaonyeshwa kwa kamandi tofauti. Vazi namba 1 linavaliwa na afisa na askari kwenye shughuli za kitaifa na magwaride kulingana na maelekezo. Vazi namba 2 linavaliwa katika dhifa za kitaifa, kimataifa na sherehe za kijeshi. Vazi hili pia linavaliwa na kamandi zote. Vazi namba 3 nalo liko la mikono mirefu na mifupi na linavaliwa kwa siku tofauti. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, wanaopita mbele yako sasa ni askari waliovalia working dress kwa kamandi ya jeshi la nchi kavu, kamandi ya anga pamoja na kamandi ya wanamaji, ikifuatiwa na vazi la meskiti linalovaliwa na maafisa pekee kulingana na kamandi maalum kwa michapalo, na vazi la mwisho ni vazi la medani linalovaliwa na wanajeshi wote, maafisa na askari hadi sasa. Asante Mheshimiwa Rais.